Bwana semaje, habari yako?
Bana safi ndugu yangu.
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko sawa sawa.
Safari ilikuwaje ndugu yangu kutokea ugenini Durban hadi nyumbani Dar es Salaam Tanzania?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama nyumbani Tanzania. Tumerejea tukiwa tumetimiza malengo yetu. Tunarejea nyumbani kibabe, tumerejea nyumbani kwa heshima kubwa kweli kweli kutokana na kile ambacho tumekipata. Wanasimba walitutuma twende tukaingie fainali ugenini na tumefanikiwa kuingia fainali ugenini. Tunajivunia hilo. Tunatamba kweli kweli kama Aslay baada ya kufanikiwa kutimiza malengo yetu, na sasa tunaangalia mbele yetu, nini kipo mbele yetu, twende tukakitimize pia.
Kwa namna ambavyo tangu tumezungumza mara ya mwisho mechi ilipomalizika hadi hivi sasa timu imetua hapa nchini. Wachezaji wote wako vizuri, wanaendeleaje? Ratiba ya timu ikoje? Kuna michezo mfululizo hapa inafuata, kuna party itafanyika kwa sababu tumeingia fainali au tunasubiri mpaka tulichukue ndoo, na mazingira yote ya timu kiujumla?
Pati ya taasisi haitofanyika kipindi hiki. Bado kama taasisi hatujafikia malengo yetu hasa ambayo ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama taasisi hatuwezi kutegemea nusu mafanikio. Tunasubiri tupate mafanikio kamili ili Simba tuweze kufanya pati kubwa zaidi. Lakini watu binafsi wanaruhusiwa. Kama unaweza kuamua nyumbani kwenu mkafanya sherehe ni nyinyi. Kama mnaweza mkaamua kwenye tawi lenu mkafanya sherehe ni nyinyi. Kama mnaweza mkaamua kwenye kikundi chenu, kwenye group WhatsApp lenu mkaamua kufanya sherehe kumshukuru Mungu ni nyinyi. Yaani yeyote anaruhusiwa. Na ukiandaa sherehe yako basi tualike. Shughuli ni watu baba, na watu ndio sisi.
Na watu ndio sisi.
Umeona eh? Kwa hiyo inaruhusiwa. Na mimi ningependa ku encourage watu wakafanya hizi sherehe, watu wakarudisha kwa Mungu, watu wakarudisha kwa yatima, watu wakafanya kila kitu kuonesha kwamba wamefurahi kwa kile ambacho Simba tumekipata. Fainali sio hatua nyepesi, na fainali sio hatua ndogo hata kidogo, hasa ukiangalia kwa Simba ambapo tumecheza fainali ya mwisho mwaka 98, mwaka 93, miaka 32. Kwa hiyo sio jambo la kulichukulia kawaida kawaida hata kidogo, na sio jambo la kuliacha lipite tu. Yani lazima tuwa kweli, sisi hatujazoea fainali. Fainali kwetu ni jambo kubwa kweli kweli. Lazima tutambe nalo, lazima tuvimbe nalo, lazima tuenjoy na lazima tufanye kila kinachowezekana ili watesi wetu, kwa maana wapinzani wetu, waumie na mafanikio ya Simba Sports. Sasa wataumia vipi kama haujifaragui? Wataumia vipi kama haujikwezi? Wataumia vipi kama hauvimbi mtaani? Sijui umeelewa eh? Sasa ili uwaumize kwanza, hakikisha unavaa jezi masaa 24, unavua muda wa kwenda kuoga na kulala pengine, lakini unaweza ukaamua vile vile ukalala nayo jezi yako ya mnyama. Jambo lingine la pili, mazungumzo yetu muda wote tunazungumza fainali tu, achana kabisa, sijui na muda wote unazungumza fainali. Mwana Simba ukikutana na mwana Simba mwenzio unamsalimia, hey, finalist, mambo vipi? Oh, mtu wa fainali unaendeleaje? Ah, mwana fainali mwenzangu, mambo vipi? Tuhakikishe ya kwamba anayekusikia asiyependa maendeleo yetu anaumia kuona kile ambacho. Kwa hiyo lazima tutambe, lazima turinge, lazima tufanye kila kinachowezekana kwenye levu ya mtu binafsi, kwenye levu ya matawi. Kwenye matawi yetu mnachapisha listika lenu likubwa, mnabandika pale wana fainali, unaweka kikosi cha timu pale kwenye magari yao. Yani hakikisha kwamba nchi haipoi. Watu lazima wajue ya kwamba tumeingia fainali.
Tumeingia fainali.
Chukua bendera yako, nenda katengeneze bendera yako, chapisha pale, andika wana fainali, weka kwenye tawi lenu. Yani sijui unanielewa?
Kuelewa, nakuelewa, nakuelewa kaka, nakuelewa vizuri.
Naelewa eh?
Hilo wanasimba tunatakiwa kufanya, tufanye kwa sababu hii hatua ni muhimu na hii hatua ni kubwa mno, na sisi kama Simba tumeisubiri hatua hii kwa muda mrefu mno, na hatimaye hatua hii imefika. Lakini kwa kipekee kabisa tusiache kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufikisha hapa yeye. Tumshukuru, lakini tumuombe, tumwambie Mungu umetusaidia, tumefika fainali, tusaidie tena Mungu tuweze kuchukua ubingwa.
Wachezaji wetu wanaendeleaje na hali zao zikoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wako vizuri. Jana ilikuwa ni furaha sana kumuona Che Malone Fondoh amerejea kiwanjani kwenye mechi ngumu kama ile, anarejea kuja kuipambania Simba Sports Club, ni jambo la faraja mno. Lakini faraja kubwa zaidi, na hili kusema kweli linahitaji special recognition kwa mchezaji wetu Inspector Karaboue Chamou. Karaboue Chamou aliumia katika mchezo uliopita pale Zanzibar. Alivunjika pua. Umeelewa eh? Alivunjika pua akashindwa kwenda, amevunjika kabisa, yani amevunjika. Imeachana ya juu ya juu ya huku ya huku. Anavuta hewa kwa tabu kweli kweli. Madaktari wakamtibu, na kusema kweli tuna jopo la madaktari wataalam sana. Wataalamu mno, yani wataalam, elewa neno wataalam, wataalam sana. Kwa hiyo wakamtibu, na kama haitoshi wakaenda wakampatia mask kwa ajili ya kumpa comfortability ya kukimbia na kucheza, of which imefanya kazi kwa asilimia kubwa. Na nimetumia neno mask,
Nataka niulize hapo. Kwa ile ndo maski ile ndo inabidi iwe vile.
ile ndiyo mask.
Nyingine
Vile vingine ni vinyago ambavyo wanachonga Kariakoo gerezani.
kutisha watu au watoto.
Kikundi cha watu walikwenda Kariakoo gerezani wakachonga kinyago wakamvisha mchezaji wao. Sasa sisi ile yetu ni mask ambayo ni professional mask ambayo anavaa Victor Osimhen na wengine ambao wanapataga majeraha ya kichwani, ndio ambayo alivaa Inspector Karaboue Chamou. Ameivaa na amecheza, lakini pamoja na kuwa na hilo jeraha haukumuona akicheza hata kwa mashaka mashaka. Alikuwa kwenye kuingiza kichwa anaingiza, kwenye kupiga heda anapiga, kwenye kuruka anaruka, yani chochote kinachohusiana na kuokoa timu alikuwa anafanya. Huyo ndio Inspector Karaboue Chamou. Kusema kweli anastahili pongezi kubwa sana. Kwa hiyo kwa muda uliobaki huu tunaamini ataendelea kupatiwa matibabu na hatimaye atakaa vizuri, ataendelea kuitumikia Simba yake.
Musa Kamara Pimpin.
Ameendelea kuwa msaada mkubwa kwa timu. Ameendelea kuonesha uzoefu wake na ubora wake. Jana ameiokoa Simba yake. Golikipa lazima uwe na tekniki nyingi ambazo Musa Kamara anazo Spider, lakini kama haitoshi kuna wakati akariski kupata kadi kwa maslahi ya Simba. Yote kwa yote lazima ili uweze kufanikiwa uwe na wachezaji wenye maarifa. Achilia mbali kipaji. Kipaji is one thing, lakini unahitaji kuwa na mchezaji mwenye maarifa ambayo anayo Musa Kamara, na maarifa yake yameweza kutulipa na hatimaye Simba tukaweza kuondoka na clean sheet bila kufungwa hata goli moja.
Tumalizie semaji, kama una lolote unatamani kuwafikishia wanasimba, wapenzi, mashabiki na wanachama walifahamu, kisha nikuachie ukapumzike.
Kwanza mimi ningependa kuwapongeza kwenye haya mafanikio. Hakuna mwanasimba ambayo unaweza ukamwacha kwamba hajashiriki. Wanasimba wote wenye rangi na damu ya Simba wameshiriki kikamilifu kuipeleka Simba yao fainali. Kila mmoja kuna namna yake ambayo ameshiriki. Mimi ningependa kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wote. Safari ilikuwa ndefu kutokea Libya, Tunisia, Algeria, Angola, Misri, Afrika Kusini na hatimaye tumefanikiwa kuingia fainali. Kila mwanasimba ambaye amehusika kwenye huu mchakato wa Simba kufika fainali, mimi namshukuru sana, nampongeza sana. Lakini kwa kipekee kabisa ningependa kuwashukuru timu Hamasa ambao wamekuwa nasi kwenye kispika Wamekuwa wakitupa support hasa sisi idara ya habari kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye hamasa, na kama mechi hizi mbili za mwisho hizi kulikuwa kuna mvua Dar es Salaam, lakini wao wakawa wanakuja kwenye hamasa na mvua inanyesha, wanaloa, lakini tunapita barabarani kuwahamasisha wanasimba wanunue tiketi waje uwanjani. Kusema kweli, mimi nina kila sababu ya kuwashukuru kwa niaba ya idara ya habari ya Simba Sports Club na uongozi wa Simba kwa ujumla, watu wote wa hamasa ambao wamekuwa wakituunga mkono kwenye hamasa mbalimbali za mitaani. Lakini wako wengi ambao wameshiriki kwenye kuipambania na kuipigania Simba kufika hapa ilipo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameplay part kubwa mno kwenye kuisaidia Simba kufika hapa tulikofika. Sasa kazi bado hatujaimaliza, na hii ni muhimu mno wanasimba tukaelewa. Kazi bado hatujaimaliza. Tumefanikiwa kufikia rekodi yetu sisi wenyewe ya mwaka 93. Sasa ni muda wa kuivuka historia yetu sisi wenyewe na kwenda kuandika historia nyingine. Historia ya fainali tumeshairudia, sasa ni kwenda kuandika historia nyingine, na si nyingine ni kuchukua ubingwa. Ubingwa, ndugu zangu wanasimba, inawezekana. Ili lazima kila mwanasimba aliput into mind. Ubingwa unawezekana sana, unawezekana kwa 100% kulingana na aina ya timu tuliyokuwa nayo. Twendeni tukapambane, twendeni tukajitoe, twendeni tukashikamane kweli kweli, tukaiwezeshe Simba kuchukua ubingwa. Tunafahamu ubora na experience aliyokuwa nayo mpinzani wetu RS Berkane, lakini we are Simba Sports Club, inawezekana kuchukua ubingwa, na kauli mbiu yetu iko very clear, tunabeba. Short, tunabeba. Tarehe 17 tunaanzia nyumbani kwao Berkane, tarehe 27, tarehe 25 tunakuja kumalizia Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tarehe 25.
Benjamin Mkapa hiyo.
Benjamin Mkapa tarehe 25.
Mahala ulipotoa machozi kwa mara ya mwisho.
Benjamin Mkapa tarehe 25.
Mahala alipokufa RS Berkane mara ya mwisho.
Benjamin Mkapa tarehe 25.
Mahala walipokufa vigogo wote Afrika.
Benjamin Mkapa tarehe 25.
Basi semaji.
Tunachukua ubingwa nyumbani kwetu tarehe 25. Mwana Simba, wana Simba,
Kaka moto kisa kichwa kaka.
nakosa maneno ya kuambia nini tunapaswa kufanya, lakini kila mwana Simba anachotakiwa kukitoa ili Simba tuchukue ubingwa anatakiwa akitoe kwa 100%. Anachotakiwa kukifanya ili Simba tuchukue ubingwa anatakiwa akifanye kwa 100%. Chochote mwana Simba anachotakiwa kukifanya akifanye kwa 100% tarehe 25. Hatukubali, hatutakubali kombe liondoke katika ardhi yetu. As long as tunamalizia nyumbani, linabaki nyumbani. Benjamin Mkapa. Uwanja tumeisikia serikali ya kwamba uko sawa sawa na uko tayari kwa ajili ya fainali. Wanasimba watulie, waanze kujiorganize kwenye matawi yao. Muda si mrefu tutawatangazia viingilio. Tukitangaza tunataka tuweke rekodi nyingine.
Kama ile ya Simba Day
Tunataka tiketi hizi ziishe ndani ya siku 3.
kabla ya mechi.
Yaani siku tutakayotangaza, siku 3 tiketi ziishe. Hii ni fainali Tobias Sebastian.
Muongea na Magori ni naye akasema hivyo hivyo, siku 3 kabla ya mchezo tiketi ziishe.
Siku 3 tiketi ziishe. 60,000.
Kaka 60 wengi.
60,000. Hivi mwana Simba gani hataki kuona fainali?
Benjamin Mkapa kaka. Kila mtu anatamani kuona.
Mwana Simba wa aina gani hataki kuona fainali?
Kila mtu anatamani kuona.
Sasa kwa nini usinunue tiketi yako ndani ya siku 3 baada ya kutangazwa zoezi la kununua tiketi?
Yaani ile kalai watu 60,000 ndani ya siku tatu lio limeshamalizika.
Utakuwa ni mtu wa ajabu mno au mwana Simba wa ajabu mno. Tarehe 25 unapanga kuangalia mechi nyumbani.
Oh.
Nakwambia
Ndugu zangu wa mkoani
njoo, kuna mkoa mbali, kuna ATCL, kuna mabasi, barabara rami mwanzo mwisho, kuna SGR.
Mwanza. Ndio. Umemaliza.
Mkoa gani wewe ushindwe kufika Benjamin Mkapa?
Mtu anatoka Bukoba huko.
Panda boti njo, panda gari njoo. Hakuna mkoa mbali.
Huko sijui Mwanza sijui nini nini katikati huko ndani huko. Matola anauliza Tandahimba Mtwara huko.
Sasa hapo si ndio karibu tu Tandahimba, karibu vibaya mno hapo. Hapo ni wa Dar es Salaam.
Songea sijui nini nini kati huko Itigi sijui.
Yaani mimi nitakushangaa wewe mwana Simba, fainali huko nyumbani. Na siku ya fainali naangalia modality.
Ndio.
Kuna songi lazima tuimbe wote kwa pamoja kabla ya mechi.
Uwanja mzima unaitikia hapa.
Uwanja mzima natafuta modality. Hilo lazima lifanyike. Na wimbo wenyewe ni Tunakuomba.
Tunakuomba, tunakuomba, tunakuswi nini taifa kubwa. Uso ule.
Huo wimbo tunatakiwa tuimbe wote siku hiyo. Tunakuomba, tunakuomba utujalie taifa kubwa.
Omba kubwa.
Wanasimba wote tutaimba huo wimbo kabla ya mechi kuanza.
Muonyeshe demo, muonyeshe demo kwanza. Inakuwaje?
Tunakuomba, huku tumesimama.
Basi kamera iko bado Simama.
Huku tumesimama. Wanasimba wote tunaanza kuimba kabla ya mechi pale. Natafuta modality nzuri ili uwanja mzima uimbe. Yaani mtu mmoja ataonesha sign, watu wote watasimama, tutaimba kwa dakika chache tu. Tunakuomba, tunakuomba utujalie taifa kubwa.
Taifa kubwa.
Ya Rabbi tunakuomba utujalie taifa kubwa.
Tujalie taifa kubwa.
Tunapiga makofi, tunakaa chini, tunasubiri mbungi sasa.
Unyasi huyo. Kuna video zetu mbili kaka.
Bwana, umemwona Mangungu?
Sijamuona bado, ameachia begi yake. Semaje?
Huyu hapa.
Pole, pole. Basi ngoja dakika moja, dakika moja. Semaje, dakika moja kwanza. Kuna video zetu mbili zinazunguka. Moja tupo Zanzibar, uliniambia tena ukanigusa hivi kabisa. Ukanitaja na majina yangu yote mawili kwamba Simba mwaka huu inaenda kucheza fainali. Haikuishia hapo. Tukaja kukutana siku tunasafiri, ukairudia, ukairudia, ukairudia kauli hiyo hiyo, na ukaniambia safari hii nikaitangazie sayari zote kwamba mnyama anakwenda fainali. Siri kubwa ilikuwa nini? Na furaha ilikuzidi, matarajio yalikuzidi, au nini kilikuwa nyuma yake?
Tunaiamini Simba yetu.
Ndiyo.
Tunaiamini Simba yetu, ama ninaiamini Simba yangu. Kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, sikuona mpinzani yeyote wa kuizuia Simba kucheza fainali msimu huu. Na mind you, Simba hata tungecheza ligi ya mabingwa msimu huu, tungecheza fainali. Hii timu tuliyokuwa nayo ni unstoppable, ni timu ambayo haizuiliki. Tungecheza ligi ya mabingwa msimu huu, Simba tungecheza fainali, yani bila wasiwasi wa aina yeyote ile. Timu ya namna hiyo tunayo. Kwa wakati nakwambia, nilikuwa najua naizungumzia ya aina gani na inakwenda kufanya kitu gani.
Bwana wasemaji, nashukuru sana ndugu yangu.
Bana, kabla hujamaliza nataka nikuonyeshe mimi na mwenyekiti wangu Mangungu tunacheza.
Nionyeshe. Kumbe mwenyekiti Mangungu huyo. Hii nyimbo ama mambo ya timiliki hamna?
Ipo wewe angalia tu, angalia miondoko hiyo.
Ipo. Sasa mimi nitakuwa na faidi peke yangu. Weka geuza na huku watu waone. Geuza na huku watu waone.
Nimeona nini nimeshusha?
Ameshusha. Geuza kule watu waone.
Geuza.
Wewe kwa kuona unafikiri mimi ni yupi hapa?
Ndo anafanya?
Hapa niko mimi na mwenyekiti wangu.
Na mwenyekiti. Hebu ngoja kwanza.
Mzee wangu, mzee Mangungu.
Baba, mmeiona vizuri kwanza hii? Mimi nimeulizwa kati yake yeye na mwenyekiti. Bosi wangu Ahmed yuko wapi? Bosi wangu mwenyekiti yuko wapi? Ngoja nirudie tena. Nikiangalia hii. Nimekuona. Umevaa suti nyeusi kaka. Nimekuona.
Mwenyewe si ndo mimi
Huyo ndo wewe huyo. Huyo ndo chairman. Kaka, kesi kubwa hiyo.
Ngoja kuna muda anavunja hapo.
Huyo.
Ona hiyo fainali hiyo baba.
Huyo. Huyo. Kaka, umechoa wapi?
Fainali hiyo. Litunza.
Ulitunza? Ulipata siku nyingi?
Fainali hiyo. Pap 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 pap.
Kaka, huyu ndio mwenyekiti, ujue huyo. Tumeamua kumalizia hapo.
Mwenyekiti wangu huyo.
Mwenyekiti wako.
Bana, leo kuna video bana zimenichekesha bana leo, acha nikuonyeshe watu wanavyotamba bana leo, wala Simba leo wana furaha leo kaka leo.
Bwana, Nyingine ipi hiyo?
Kuna muhuni mmoja bana. Wapi yule?
Katokea wapi huyo?
Leo nchi tumeitawala kaka. Ngoja ngoja.
Watu wahame pale ujue.
Wapi yule bana?
Huyo.
Hapana, ngoja kwanza.
Utamuona tu hapa.
Nitamuona. Ngoja huku ndo anapatikana.
Alikuwa anatokea mitaa gani? Huku.
Najua.
Yaani maandishi alikuwa ya huku.
Nimeona hapa, ngoja ngoja ngoja.
Na umecheka.
Video sasa. Video yangu iko wapi ile? Kuna mambo hiyo.
Yuko. Nani shiko ushindi huyo? Bwana, mgeuze kule wamuone bwana. Bwana, usimweke au sauti ina nani? Ngoja tusikie sauti nini? Hii sauti haina noma. Hii haina noma. Bwana, umeona mzigo huu? Huyu mtatuambia nani? Ni mvimba? Bwana, huyu ni mvimba au nani kaka?
Mtu ana furaha zake bana.
Ana furaha zake. Kwa mnyama hapa bwana.
Sasa chana huyo.
Huyo Chiko au nani kaka?
Kuna mhuni mwingine ndio kisikia watu wanatamba ndio hiyo sasa.
Wale.
Watu wanatamba hapo.
Bwana, bwana muangalie muone mwingine huyu naye. Huyu hapa huyu. Unamuona huyu naye? Huyu sasa naye, huyu mringo huyu au Rabi huyu. Medi Blanco huyu au nani huyu? Huyu anafanana sema. Sasa huyu ndo kama wewe.
Sasa ndio mambo yanayotakiwa. Yaani unatakiwa unatamba. Unatamba, unavuruga, yani unafanya kila fujo unayoweza kufanya.
Leo utarudi nyumbani kwa staili hiyo kaka. Kushuka pale.
Kwanza kwenye gari napanda sifungi,
Ushushi vioo.
yani vioo nashusha chini. Watu wale wanaacha wazi, watu wanione.
Unaviacha wazi. Ndo yule.
Hata wakisema sijui msemaji anatembea vioo wazi, ana mafuta sijui ya nini, shauri zao.
Shauri yao.
Mimi nataka wanione. Nataka wanione. Vioo vyote baba, kama nipo kwenye trekta wazi
Tuna enjoy.
au si nipande boda boda.
Usipande bora nakutegemea kesho.
Nataka wanione, nataka wanione.
Panda ile gari, wewe shusha vioo, weka mziki mkubwa, mnyama asikike vizuri kwenye gari, mipango mingine inaendelea.
Nataka wanione.
Usipande bodaboda. Kwa leo usipande bodaboda, kapumzike.
Mashabiki wetu wamekuja kutupokea airport.
Kaka leo hapo sio itakuwaje hapo nje tukitoka hapo.
Na kuna wengine wanakwenda kusubiri timu yao bandarini
Wanatoka wapi kaka?
Pemba.
Pemba kuna nini kaka?
Chake chake.
Kuna nini kaka?
Mashokshok.
Kuna nini kaka?
Najua
Kuna nini?
nilikuwa Durban.
Kuna nini kaka?
Sijui.
Sijui.
Ila watu wako bandarini.
Yaani sisi tunatoka Durban kupitia Joburg, wao wanatoka Pemba kupitia hivi Pemba unapitia pale Zanzibar.
Bandarini.
Unapitia bandarini pale.
Bandarini.
Bwana huyo ni semaji la CAF Ahmed Ally. Mwisho kabisa akichagiza. Semaji nimesahau. Zawadi umenunua?
Nimebeba.
Umenipa msara kaka, nimeagizwa na watu wengi. Yaani watu walivyoona ile video kaka.
Wakajua na una hela.
Wakajua mimi nina hela kama mipango yote una wewe.
Hela ni mimi boss.
Hela na bosi jamani, mimi muomba Mungu tu. Bwana bye.